Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania wameweza bwana kumvaa huyu ambaye amejitokeza hapa kwa Mama Dangote na kumpatia ushauri mzito Mama Dangote kwamba Mama Dangote, na kuombea Mungu akufanyie wepesi, uache mambo ya mitandaoni na uwe mtu mwema, una kila kitu cha kufika kwa Mungu wako, hija, kujenga misikiti, kusali ibada tofauti tofauti. Umri wako kwa sasa ni kuomba mwisho mwema mama, jistiri. Mtume Muhammad aliulizwa na swahaba wake ni kipi kitakachomuingiza mke peponi? Mtume alijibu ni kujistiri. Unakaa kichwa wazi mama yetu, umri wako na mambo yako ni tofauti kabisa walai. Sasa replies hapa ni nyingi, kama huyu hapa anasema punguza ujuaji wewe kwenye maisha ya watu. Yakaja akasema acha siasa na kiherehere, kwa sababu kama Muislamu mwenzangu nampa ukumbusho wewe, kafiri huelewi kitu, kaa kando. So huyu hapa amekuja kumjibu huyu aliyemwambia punguza ujuaji. Huyu akaja akasema kwamba mpaka hapo motoni ni moja kwa moja, unamhitaji mwenzio kafiri. Anasema nyie ndo wapaa kwenye ungo alafu mnajifanya kuijua dini. Huyu akaja akasema kwamba miungu watu kwenye kazi yao. Huyu akaja akasema kwamba punguza ushauri wewe, watu wana mipango yao tayari. Huyu akaja akasema Muislamu na dini aliye nayo, kwamba Muislamu na dini aliye nayo inanilazimu ni mshauri. Nyie makafiri dini yenu haina mipangilio, ndio maana mnaona ni kero, ila kwa Waislamu wanajua kuwa ninachokipata kwamba ila kwa Waislamu wanajua ninachokipata na hili ni hadi kwa Mwenyezi Mungu. So huyu hapa bado ameendelea kujitetea akidai kwamba Waislamu wenzake wanajua anachokipata kwa kumkumbusha Mama Dangote kuhusiana na mambo mema. Huyu akaja akasema kwamba Kiislamu kumwombea mtu dua njema au kumshauri si ujuaji, ni jambo la thawabu, malipo mema mbele ya Allah. Alipokosea tu ni kutomwambia hayo mambo DM na kuja kumwambia hapa hadharani. Huyu akaja akasema kwamba ndo vile unapangia mama wa watu maisha. Je, mama ni nani? Kwamba je, mama ni nani anampangia maisha? Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba hivi unakera sana ukisema dini ya wengine haina mpangilio. Mbona mimi sioni mpangilio wowote hapo? Ameanza kubishana kuhusu dini. Huyu akaja akasema Muislamu hatoi ushauri kama huo unavyofanya wewe. Unatakiwa utoe mihadhara kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja. Kuanzia hapo ndo utaona watu wanakuja kwa kusikiliza. Alafu haifai kumuita binadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu kafiri. Hapo nakosea sana, wote ni viumbe Mwenyezi Mungu. Halafu Mama Nasibu yani Sandra huyu akaja akasema kwamba kama kweli dini yako ni ya amani, basi ushauri uambatane na busara, heshima pamoja na mfano wa matendo, si dharau, si ukali wala si kejeli. Ukisema wewe ni Muislamu usisahau Qur'ani nasema waite watu kwa hekima na mawaidha mazuri na ujadiliane nao kwa njia iliyo bora. Lakini wewe hutoi hekima, unatoa matusi. Alafu unawaita wengine makafiri, lakini hujui mioyo ya watu wala hujaumbwa kuhukumu. Yesu alisema kwa kipimo umwapimia watu. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba kwa kipimo unachowapimia watu ndicho utakachopimiwa. Mathayo 7:2. Kwa hiyo kama unadhani dini yako ni bora, ithibitisha kwa tabia na heshima na sio kiburi. Huyu hapa ametoa mifano thabiti kabisa.